Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunakwenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 22. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 20. Karibu msomaji.
Tunasoma Ufunuo sura ya 3, tunaanza mstari wa 14 hadi mstari wa 20. Na kwa malaika wa kanisa lilioko Laodikia andika: haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa ubaridi wala umoto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala ubaridi wala moto, nitakutapika kutoka katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka machoni yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Amen.
Utamaliza 21 hadi 22.
Oh. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu, katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno ili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amen.
Amena.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe tena.
Amen.
Leo niseme ni siku ya furaha kwetu kwa sababu tulianza kipindi chetu hivi niseme ni mwezi na wiki mbili na wiki tatu samahani. Mwezi na wiki tatu tuko tunajifunza kuhusu kitabu cha Ufunuo, eneo ya kwanza ambayo yanahusu makanisa. Ile jumbe ya Yesu Kristo kwenda kwa makanisa. Yesu aliona matabia za makanisa. Yesu aliona jinsi kanisa zilivyokuwa na akajionyesha ya kuwa yeye ndiye anayechunguza tabia za makanisa. Hichi ni kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kiliandikwa mwaka wa 90 hadi 96. Kimeandikwa na Yohana mtume wake wa Yesu Kristo eneo ya Patmo. Na ngawanyiko kitabu hichi, ngawanyiko wa kwanza ni sura ya kwanza inaonyesha Yesu Kristo kuja kumaliza historia ya binadamu. Mgawanyiko wa pili, yani sehemu ya pili inaonyesha ni sura ya pili hadi ya tatu inaonyesha Yesu kuwa na mamlaka juu ya makanisa. Yeye ndiye anayechunguza makanisa. Pia inaonyesha tabia za makanisa.
Na sura ya 4 hadi 22 inazungumzia mambo yatakayokuja, ijapokuwa kuna mgawanyiko kidogo kidogo wa mabaragumu, mapigo hiki na vile. Lakini huo ndio ufunuo kwa ufupi. Na kanisa ili ambalo tumetoka kulisoma leo ni kanisa ambalo la mwisho kabisa kuandikwa katika kitabu hichi. Ndio maana wengi wanasema ni kanisa la leo. Wale wote wanaojiita wa Kristo, mimi nampenda Yesu Kristo, mimi nataka huyo na vile, ni kanisa la leo. Na kama tukisoma jinsi tulivyosoma tabia za kanisa hili, lina symbolize, linaonyesha tabia za watumishi za Wakristo wa siku ya leo, ama tabia ya Wakristo wa siku za mwisho. Kanisa hili Yesu anajitambulisha kuwa yeye ni shahidi mwaminifu wa kwanza mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Tuangalie kwanza shahidi na tutaangalia mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Vitu viwili tofauti, eh? Shahidi ni mtu yeyote ambaye aliona tukio kwa macho yake. Huyo ndio shahidi wa kwanza ambaye anaweza akauliziwa habari. Mfano, unatembea unaenda kanisa, unaenda barabarani, ama unasimama nyumba yako iko karibu na barabara. Ghafla unaona gari inakuja kwa spidi kubwa, unakuwa pale na unaona jinsi gari ilivyokuja kwa spidi. Baada ya kuona ukaanza kulalamika, hakika yule mtu atafanya ajali, atafanya. Baadaye dakika moja mbili ama sekunde 5 anaenda na gonga mti. Wewe utakuwa wa kwanza kuwa pale. Yeyote atakayekuja atasema ilikuwaje, anakuuliza wewe kwa sababu ulikuwa pale wa kwanza na uliona tukio nzima. Sasa shahidi halisi anayeaminika ni yule aliyeona mambo, sio unaona mambo kwenye WhatsApp na una share habari ambazo hujui kama zimekuwa confirmed na serikali, ujue kama zimekuwa confirmed na kampuni fulani, unazishare. Mwisho wa siku inaweza kukuletea madhara kwa sababu hujui ni kwa nini alifanya vile, kwa nini ilikuwa vile. Una share kwa sababu ni Facebook. Mwisho wa siku serikali kuona akaunti yako anakufuata, tuambie ulishare hii account, hii information ya watu wanaochinjana, ya watu wanaouana, tuambie ilikuwaje, ulikuwepo? Oh, niliona tu kwenye WhatsApp, niliona kwenye TikTok, niliona kwenye Facebook. Je, kwa sababu unaharibu community, unaharibu wengine wanapoona vile, wanaona watu wana akili tofauti kuliko kuogopa, na wao wanaanza kujifunza kuua wengine. Sasa wewe sio shahidi, wewe uliingia tu kwa kutujua, lakini shahidi ni yule aliyekuona tukio. Yesu naye anasema mimi ni shahidi, tena shahidi mwaminifu. Sio shahidi kama mwanadamu ambaye anaweza akaongwa, ukampatia pesa, ukampatia kile, useme ugeuze, useme ugeuze, unageuza kwa sababu ya pesa. Yeye Yesu apewi pesa. Yesu afanyiwe lolote eti utampatia pesa kwa ushahidi atakaotoa juu ya maisha yako. Yesu apewi pesa kwa ushahidi wowote atakaotoa juu ya kanisa lako. Uwezo ukangeuza, atasema kile alichokiona, na kile alichokiona ndicho alichokiongea katika kanisa la Laodikia. Shahidi mwaminifu akasema katika, acha tuwasome Mhubiri. Yesu anasema nini katika kitabu hichi cha Mhubiri? Mhubiri 12 mstari wa 14 anasema hivi, hadi kuanzia 13 mstari wa 13 hadi 14 anasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Maneno yote, shahidi wa kwanza mwaminifu Yesu Kristo. Yale tunayofanya usiku kama wachawi, shahidi mwaminifu anaona. Yale tunayofanya tofauti na ndoa zetu, tunachiti waume na wake, shahidi mwaminifu anaona.
Unasema, oh, mimi sikuona Bwana. Shahidi mwaminifu anaona yale tunayoyafanya vibaya ndani ya kanisa, yakiwa mema, yakiwa mabaya, yakiwa kwenye siri, yakiwa yanaonekana kwa macho ya watu, Yesu shahidi anayaona, na siku hiyo ataleta kila jambo hukumuni, ikiwa njema au baya, lazima lipite kwanza kwenye hukumu. Ikiwa njema, mimi naenda mbinguni. Unaanza kufika pale kwenye milango ya mbinguni, unaanza kusema yote yawezekana. Hapana, hata tuimbe hii chorus. Palipo Yesu yote yanawezekana. Na hivyo huko kwenye mlango wa mbinguni ambako Yesu yupo, na kwa sababu ya dhambi zako yote hayatawezekana kufungua mlango. Kwa hiyo matendo yote tunayoyatenda yakiwa ni mabaya ndani ya kanisa, Yesu Kristo kwa sababu yeye ni mwaminifu, ni shahidi mwaminifu, atayaleta yote hukumuni. Atatuhukumu kwa sababu ya dhambi zetu. Hata kama tuimbe palipo Yesu yote yawezekana, tusipokuwa watu wa kujikontrol, wa kutubu dhambi zetu, hayatawezekana kufungua mlango wa mbinguni na Yesu anakuona, haitawezekana. Haleluya.
Amen.
Sasa akasema shahidi mwaminifu wa kwanza, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Yohana sura ya kwanza. Tunataka tuone haya maneno kama kweli Yesu ni shahidi mwaminifu anayeona yote ya sirini na yasiyokuwa ya sirini. Je, yeye ni mwanzo wa kuumba kwake Mungu? Ni Yohana sura ya kwanza. Tutaanzia hapo tu. Yohana sura ya kwanza. Anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumzia nani hapa?
Yes.
Yesu Kristo. Acha tuangalie mstari wa 13. Anasema nini mstari wa 13? Acha tuangalie. Anasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi samani wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Shahidi mwaminifu Yesu Kristo huyo. Sasa siku atakayotuhukumu, atatuhukumu kwa sababu amejawa kweli, aweza akasema uongo. Huyu neno, huyu mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Mungu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Wanatofautiana wakati wa kazi. Yesu anajitoa jina ama Mungu anachukua jina kulingana na kazi atakayokuja kuifanya. Kama vile anavyosema na use similar tools. Similar tools, yani anajifananisha. Anaweza akatokea mtu kwenye ndoto, lakini mtu yule ataona ni mimi. Naenda kuongea naye, nampatia mashauri ya kanisa, nampatia, anaona anaongea na Joel, lakini kihalisia anakutana na Yesu Kristo. Anatakapoamka asipokuwa na hali ya kiroho ya kujua mambo ya roho, ataanza kusema nimekutana na Joel, nimekutana na Joel, lakini umekutana na yeye. Ana use similar tools kwa kuonyesha watu jinsi ayakuongea ili aweze kuongea na watu. Sasa hapo mwanzo neno alikuwepo. Mungu aliumba vitu vyote kupitia neno. Naye Yesu Kristo anasema mimi ni shahidi mwaminifu. Mwanzo wa kuumba kwa Mungu, yani vitu vyote tunavyoviona viliumbwa kwa Yesu Kristo. Na ataleta kila kitu, kila jambo, kila tendo, kila maisha tunayoyaishi yasiyofaa machoni pake ili kuyahukumu. Ikiwa yamo ndani ya kanisa atahukumu, ikiwa yamo ndani ya familia atahukumu. Yesu Kristo shahidi mwaminifu. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa katika kanisa hili, maonyo kwa kanisa hili. Kanisa hili limeambiwa wewe uvuguvugu.
Kwa hiyo tena mashauri akaambiliwa watubu. Watatubu nini sasa? Walete hoja zote ama maneno yote yale ambayo yaliwafanya wao kuwa vuguvugu. Kuna mtu anaweza akaanza vizuri na Mungu, ghafla akakutana na tajiri, tajiri akaanza kumtumikisha kwa ajili ya pesa. Bwana, sitaki haya mahubiri, Bwana tufanye hiki. Anatoka kwa Mungu anaanza kufuata pesa, uvuguvugu unaingia, Yesu hayupo. Sasa kanisa linaambiliwa, wewe uvuguvugu, tufanye nini Yesu? Kwa sababu sisi ni vuguvugu. Yesu anawapatia mashauri, tubuni, leteni hoja zote, dhambi zote zinazowafanya ninyi kuwa vuguvugu, ili mpate kutubu na nitawasamehe. Akawaambia, mimi shahidi mwaminifu wa Yesu Kristo, kila ninayempenda namkemea na tena namrudia. Yaani namuonya, fanya dhambi, achana na dhambi, na akishatubu dhambi zake namkubali. Na ile haja hali ya Yesu Kristo kuambia kanisa la leo, kuambia kanisa la Laodikia ya kwamba tubu dhambi zako, kila ninayempenda tubu dhambi zake, ni hali ya kupenda. Kama ujumbe unakuja kwako, ambia mtu fulani atubu dhambi, naona matendo yake na mimi Mungu hayako sawa. Ukikasirika ama ukisema yule mtu ananichukia, ujue unachokifanya. Ujue ndipo hapo panaanzia upendo wa Yesu Kristo, ya kwamba hataki wewe kupotea. Ndio maana akatumikisha mtumishi wake ya kwamba muonye kabla siku ile ya hukumu haijamfikia, mwambie aachane na umalaya, mwambie aachane na uongo, mwambie aachane na wizi, mwambie aachane na umbea, mwambie aachane na dhambi. Asipokubali, Yesu Kristo analiambia kanisa, anakuambia, ananiambia, anamwambia kila mtu, nitakutapika. Hali ya kupewa honyo na Mungu ni hali ya kukupenda. Alivyopenda Ninawi akatuma Noa, Yona. Yona akawahubiri, na wale watu walipotubu dhambi zao, Mungu akabadilisha mpango wa kuwaua. Hali ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena kanisa hili tabia yake ikasema, sisi ni matajiri, tumejitajirisha wenyewe, wala tuna haja ya kitu. Wakati kanisa hili la Laodikia, sijui kama buildings zao, manyumba yao yakoje. Hata tuangalie kanisa la leo linaanza kujitoka, yani kutoka katika kanisa kuitwa kanisa, inaanza kuitwa mega church. Inaitwa mega church, the way walivyo na watu wengi ndani ya kanisa, the way walivyojenga kanisa nzuri, the way walivyopamba mateknolojia ndani ya kanisa. Ukiona linaitwa mega church, aliitwa hivi hivi, linakula hela, ni gharama, limegharimiwa. Na kwa sababu limegharimiwa, wachungaji na waumini wanasema hii tena sio kanisa, hii ni mega church. Tunajisifu sisi ni matajiri, sisi ni matajiri, sisi tuna magari, sisi tuna mandege. Wachungaji hadi leo kuna mchungaji anaweza ukamkuta yuko na ndege mbili. Mchungaji yuko na ndege mbili, yuko na watu waumini 1 million. Kuna kanisa moja kule Tanzania 1 million 900 people, yani laki 1 milioni na laki 9 watu kuangalia Tanzania nzima. Sadaka zote zinakuja kwa mtu mmoja, zaka zote zinakuja kwa mtu mmoja. Anajenga, ananunua mandege, anafanya vitu vya ajabu. Tunajitajirisha sisi, hatuna haja ya lingine. Ndio walivyokuwa wanasema hawa. Wakati huo huo Yesu anapowaangalia wakati wanajidai utajiri wao, Yesu anawaita, wewe mnyonge, maskini, mwenye mashaka, tena uko uchi, nakupa shauri, ingekuwa heri uje kwangu ili upate mavazi ya kuficha nini? Aibu ya uchi wako usionekane. Kama unataka kuwa tajiri, uje kwangu ili ununue dhahabu iliyooshwa vizuri kwa moto. Sasa watu wakaliacha Yesu Kristo, wakajidai wao ndiye watu wa Mungu, wakajidai wao ndiyo wana maisha mazuri, lakini Yesu anasema no, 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 sio hivyo. Wewe ni mashaka, una mashaka, wewe ni mnyonge, wewe ni maskini, wewe ni wa uchi. Mchungaji anavaa koti, Yesu Kristo anamwambia wewe ni uko uchi. Mchungaji anaendesha gari ya bili ya 1 milioni, Yesu anamwambia wewe ni maskini, uje kwangu ili upate dhahabu iliyooshwa kwa moto, yani dhahabu safi iko kwa Yesu Kristo.
Yaani maisha mazuri yako kwa Yesu Kristo. Yale mengine tunayoyazani ni maisha, ni distraction za kishetani zinazokutoa kwa Yesu Kristo. Oh, sisi ni watu wa Amerika, sisi ni matajiri. Amerika sio nchi tajiri. Kama Amerika ingekuwa ni nchi tajiri, basi ingekuwepo na homeless. Kama Australia ni nchi tajiri, basi ingekuwepo na homeless, watu wa kukopa manyumba kuliko kununua za cash. Hakuna utajiri. Utajiri uko kwa Yesu Kristo. Ukienda mbinguni hakuna homeless. Sote tumepewa makao ya kukaa, na wakati tunapotoka kwenye makao ya kukaa ya milele ya Yesu Kristo, Mungu anatuona sisi ni maskini, hata kama tunazo gari za kifreemason, hata kama tumetoka fara tukatajirika tukawa watu maarufu tukajenga vijengo vikubwa, Mungu anatuona sisi ni maskini, wajinga, wenye mashaka, wako uchi. Mtu aliyevaa mavazi ni anayetubu dhambi zake, ni anayegeukia Bwana. Sio tu kwa sababu unakuja kanisani, ni Bwana. Sio tu unakuja kanisani, sio tu nimesali Australia, sio tu nimesali Amerika, sio tu nimesali kanisa fulani. Tubu dhambi ili ujikonekte na Mungu wako. Akasema ubaridi wala umoto. Kanisa ambalo lina pesa, ambao wako na keyboard, ambao wako na instrument za muziki zote, ambao wako na vitu vya expensive. Yesu analiambia ubaridi wala umoto. Ingekuwa heri uwe baridi, yani ingekuwa heri uwe wa shetani, ama ingekuwa heri uwe kwangu, na kwa sababu ubaridi wala umoto, na hakika la kutapika. Kuna makanisa yatatapikwa siku ya mwisho. Sasa ona tabia ya kiroho ya kanisa hili. Hili linaelezea ama linaeleza hali ya kiroho ya kanisa lililoko Laodikia, kuwa baridi na kuwa baridi, aliko baridi na wala aliko moto. Lakini unapokuja kwenye kanisa, Bwana Yesu ni dereva, uinuliwe, wanapiga muziki, wanafanya kile, turudi outside coffee wanakunywa, wengine wanapata majuisi, wengine wanapata vitu vingine kule. Kanisa hili Yesu anawaambia maskini, ubaridi wala humoto, na kwa sababu ya hali hii hakika nitakutapika utoke kwenye kinywa changu, isitakujua. Wengine watu ukitoka kwenye kanisa hili, hata kama ulitoa mapepo, Yesu alishakutapika. Tasema mwaka uliopita baba nilitoa mapepo, hakika sikujui. Ulishatapikwa kwa sababu amekuambia maonyo yote na mashauri ikopasayo kufanya ili uwe connected na yeye. Na kwa sababu umeambatana na kufuatiana na dunia, basi nimekutapika. Basi kanisa vuguvugu ni nini? Ni kanisa ambalo likoje? Si ndio swali eh? Mtu akisema kanisa vuguvugu, Yesu anatuambia ubaridi wala umoto, lakini kanisa ambalo liko vuguvugu ni kanisa ambalo likoje? Tunaweza tukaliuzie, tukalitaje ama tukafanya definition gani ya kuijua kanisa ambalo ni vuguvugu? Wanasema hapa kanisa vuguvugu ni lile ambalo linakubaliana na dunia. Kwanza, kanisa lolote vuguvugu ni lile ambalo linakubaliana na dunia. Yaani dunia ikitoa makeup, vimo ndani ya kanisa. Yaani dunia ikicheza densi kidogo, imo ndani ya kanisa. Dunia ikitoa wigi, vimo ndani ya kanisa. Dunia ikitoa suruali kwa wanawake, vimo ndani ya kanisa. Dunia ikitoa tatu, vimo ndani ya kanisa. Dunia ikifanya divorce, vimo ndani ya kanisa. Ukiona makanisa haya ni makanisa vuguvugu. Sasa dunia ni nini? Dunia ni mfumo mpana wa wakati wa sasa ambao shetani anautumia ili kujaribu kanisa la Bwana. Mifumo ya kidunia inapoingia dunia ndani ya kanisa, ni yale ya shetani kuja kuharibu mpango wa Mungu ndani ya kanisa. Anakuletea divorce, nataka kuacha mme mimi. Ukazani ni wewe, ni pepo alishakukamata. Mimi nataka nitoke nje ya ndoa. Ukazani ni wewe, ni pepo ilishakukamata. Mchungaji anabaka ndani ya kanisa, ukazani ni yeye, ni pepo alishakuwa. Kanisa limeshakuwa vuguvugu. Kinachosababisha hayo yote kuonekana, magomvi, umbea ndani ya kanisa, uasherati, ulevi ndani ya kanisa, kwa sababu Yesu alishalitapika. Na lakini at the same time wanasema Yesu Kristo ni Bwana, lakini ni hali ya kiroho wako vuguvugu, alishatapikwa.
Linakubaliana na namna. Unapoangalia wakati tulipoangalia kanisa la Philadelphia lilikataa namna ya dunia. Kanisa vuguvugu linakubaliana na kanisa, na hali ya dunia. Ile hali ya kanisa ya Philadelphia kukataa na namna ya dunia ya kila aina, kanisa likawa takatifu. Hali ya kanisa la Laodikia kukubaliana na mifumo ya kidunia, mambo ya kidunia, likawa vuguvugu. Kingine ni hiki kanisa vuguvugu linafanana na jamii inayolizunguka. Kama kanisa si hili, tukitaka mambo yaanze, ukitaka kujua kanisa hili vuguvugu, jamii ya Wabongo ikipigana na walio ndani ya kanisa wanapigana, kanisa vuguvugu. Jamii ya Warundi ikipigana na waliokuwa ndani ya kanisa ili wanaanza kupigana, ni kanisa vuguvugu. Jamii ya Wanyarwanda, ya Wazungu, ya Aboriginal ikipigana, ya Wachina, ya wanani ikipigana na walio ndani ya kanisa wanaanza maasi. Huyu ni Mrundi, huyu ni Mbembe, huyu ni fulani, wanaanza kuiga namna ya community zilizowazunguka. Hiyo kanisa vuguvugu. Lakini at the same time ukienda katika kanisa hili wanasema Bwana Yesu ni Bwana. Bwana Yesu. Wanaweza wakataja jina la Yesu Kristo, lakini matatizo yanapotokea kwa community yanakuja kuua kanisa. Matatizo yanapotokea kwa familia fulani yanakuja kuua kanisa. Mambo fulani mambo ya umbea yanapotokea kwenye community unaingia ndani ya kanisa, inafanana na namna ya community ya Wabondo. Hiyo sio kanisa la Kristo, ni kanisa vuguvugu linalofanana na community ya Wachina. Hiyo sio kanisa la Mungu, ni kanisa vuguvugu. Hapo ndipo unalitambua kanisa. Mchana wa leo Bwana anatuonyesha aya ili tuweze kutubu dhambi zetu. Mbili, Kristo analionya kanisa hili kwa ukali juu ya hukumu yake dhidi ya uvuguvugu. Kumbe litahukumiwa. Tatu, kwa unyoofu kabisa Kristo analialika kutubu na kurejeshwa katika nafsi yake, kama nilivyokuambia. Hali ya Yesu Kristo kukuambia tubu dhambi zako ni ile hali ya Yesu Kristo kutaka tena ushirika na wewe. Wakati ulikuwa unaomba, Yesu akawa na wewe. Wakati ulikuwa unahubiri vizuri tu, Yesu akawa na wewe. Ulipoanza kuchanganya mambo ya dunia, ya community, ya dhambi na shetani, Yesu akatoka. Lakini bado akatoa maonyo makali kwa unyoofu, yani kwa wazi, kwa urahisi, ya kwamba ndugu yangu, kwa matendo hayo naomba utubu dhambi ili tupatane tena. Yesu ananoke. Yesu ananoke. Ile hali ya kukuambia tubu ni hali ya upendo wa Yesu Kristo kukupenda. Ni hali ya Yesu Kristo kulipenda kanisa. Ni hali ya Yesu Kristo kupenda yule ambaye anaonekana hapa duniani, hata kama hajakuja hapa duniani, hata hapa kanisani. Malaya kule, kama Yesu anamgonga kule, anamwambia tubu dhambi zako, achana na malaya, na anampenda. Asiposikia atamtapika. Na siku ya mwisho hukumu dhidi yake itakuja kwa matendo yake, yakiwa kwa siri, eti mimi mapenzi yangu nayafanya kwenye hoteli, wa baba zangu hawajui. Siku hiyo hoteli ndio shahidi yako, kitanda matela yako ndio shahidi, na shahidi mwaminifu atakuhukumu kulingana na matendo yako, yakiwa mema ama mabaya, yakiwa ya wazi ama ya sirini. Yesu anatupenda mchana wa leo, anatuambia sisi wa Laodikia, kanisa la mwisho ambao tunajivunia pesa kuliko kujivunia neno lake, tutubu dhambi zetu. Tuko mbali na Bwana, hatujui. Nne, katika kipindi cha kanisa lenye uvuguvugu, ahadi za Kristo kwa makanisa yatakayoshinda bado ni thabiti. Atawajilia kwanza. Yaani kanisa litakaloshinda, ambao wanatubu dhambi zao wakaachana na uvuguvugu, hao wakitubu dhambi wakijiconnect na Yesu Kristo, Yesu Kristo anasema atawajilia kwa baraka. Baraka zako, kama ni kazi, pesa zitaonekana. Kama ni maisha mazuri, kama ni kwenda mbinguni, baraka zote unazozijua, kila ambacho kinaitwa baraka. Kama ni watasa wamo ndani ya kanisa, wataanza kuzaa, wote watapata watoto. Kwa hiyo Yesu anakuja na baraka, na katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu wa lazima watajazwa na Roho Mtakatifu. Kinachofukuza Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ni dhambi. Unapokuwa na dhambi, usitarajie kupandwa na Roho Mtakatifu, labda roho mchafu. Shetani akupande, akwambie oa mwanamke mwingine na hakuna shida, na unakubali.
Unaacha wa kwanza unaoa wa pili, ndio mambo ya shetani. Huyu ni roho mchafu. Anakuambia acha mme ukaolewa kingine, huyo ni roho mchafu. Anapokuambia hata kama unaweza ukawa mchungaji na unakunywa pombe, huyo ni roho mchafu. Kwa hiyo unakuta wachungaji wengine wako na roho mchafu wa kizani, wako na Roho Mtakatifu. Pale unapokubali kunywa pombe na kuanza kuendesha kazi ya Bwana, pale unapokubali kuoa mke wa pili na kuanza kuendesha kazi ya Bwana, eti Mungu ameniambia. Haya maono si ya Mungu. Mungu wetu ni wa amani na anataka kila familia ishi na amani. Ayo akasema aliwaumba, ameumba mtu mme na mtu mke. Kwa hiyo mme ataacha mke, ataacha mama na baba na kuambatana na mkeo. Nao wawili wanapokwenda huko watakuwa mwili mmoja. Sasa mwingine akicha au acha huyo, huyo ni pepo. Kataa. Akasema Yesu yeye akifungua mlango ambao hakuna awezaye kuufunga, ili waweze kulitukuza jina lake na kulitangaza injili milele. Ndio maana Yesu anatualika sasa tutubu dhambi, ili ule mlango ambaye ameufungua kwetu wa kwenda mbinguni tuingie mbinguni huko. Kuanzia hapa tutangaze injili milele, tena mbinguni huko tulitangaze injili, tuishi maisha ambayo yanaambatana na Kristo, tuishi maisha ambayo yatatuelekea kwenye uwepo wa Kristo milele na milele. Kuimba ni milele na milele, kuabudu milele na milele. Ndio maana Yesu anatuambia tutubu dhambi zetu. Akasema mtu akisikia sauti yako ni hivi, katika hali ya kujiona wanajitosheleza pamoja na tabia za kidunia. Kanisa la Laodikia katika makusanyiko yake lilimfungia Bwana Yesu Kristo mlango. Ile hali ya kujisifu sisi tuna hela. Muumini hataki kusikiliza mchungaji kwa sababu yeye ana hela ndani ya kanisa. Mchungaji hataki kusikiliza waumini kwa sababu yeye ndo ana hela, ni kiongozi. Tukajitosheleza na hali ya kidunia ya kukubali mambo yote ya kidunia kuwa ndani ya kanisa. Tunafunga mlango wa Yesu Kristo kuwa ndani. Yaani dhambi zilizokuwa katika kanisa ama makusanyiko la kanisa la Laodikia lilimfanya Yesu Kristo kutoka. Isaya akasema dhambi zetu ndizo zinazofanya Yesu Kristo aufiche uso wake, na maovu yetu yanatufarakisha na Mungu, yanatutega kwa Mungu. Hata tunapoomba sisi hatuwezi tukajibiwa. Wagonjwa watabaki na magonjwa, maskini watabaki na maskini, kwa sababu kuna ukuta ambao unatutenga mimi, wewe, unatutenga na Kristo. Lakini tunapotubu dhambi zetu, ule ukuta unabomoka, na sisi tunakuwa connected na Mungu. Sasa hali ya kujitosheleza na mambo ya kidunia, kanisa la Laodikia, Yesu Kristo mlango akaufunga kabisa. Wakawa wanaonekana ni kanisa, lakini Yesu yuko nje. Wao wamo humu, Yesu yuko nje ananoki. Mtu kama Yesu anagonga mlango hivi, gongo, gongo, yani yuko nje. Si tuko ndani hapa, tunafunga mlango pale, mtu akitaka kuingia si atanoke pale, kwa sababu mlango umefungwa. Ndivyo kwa makosa ya kanisa la Laodikia, wakafunga mlango, Yesu akatoka na mlango ukafungwa. Kwa lugha nyingine, kwa dhambi zilizokuwa wanatenda kwenye mioyo yao, Yesu akatoka kwenye mioyo yao, lakini bado anahitaji wao wafungue mioyo yao kwa kutubu dhambi ili aingie. Tunapokuwa watenda dhambi, mioyo yetu inakaribisha pepo mchafu, anadema kwenye maisha yetu, anaanza kutuongoza kwenye umbea, anaanza kutuongoza kwenye wizi, anaanza kutuongoza kwenye majivuno. Lakini wakati tunapokuwa tunatubu dhambi, tunamuondoa shetani na tunakaribisha Yesu Kristo. Akasema mwaliko wa Kristo unaosikika mlangoni ni ombi la kutaka ushirika pamoja na mtu yeyote atakaye tubu na kushinda uvuguvugu wa kiroho katika kanisa. Yesu anakuja kwako mchana leo, ananoki. Wewe ukisema ni nani? Ni mimi Yesu. Ah, sitaki Yesu mimi. Unaenda unaanza kunywa pombe. Ni nani? Ni mimi Yesu. Ah, sitaki Yesu. Unaenda unaolewa. Ni nani? Yesu Kristo ananoki kwenye moyo wako, sio mlango ule, kwenye moyo wako hapa, kwenye dhamiri zako. Unapotenda jambo unaona mtu kama mtu anakuongelesha kwenye akili, usifanye hili, usifanye hili, usifanye hili. Inaweza ikawa sauti ya mbali sana, na nyingine at the same time inakuja, fanya, fanya. Ile hali ya kukubali ile kufanya dhambi, unamtumikia shetani. Ile hali ya kusema sitafanya na kubali hii ambayo inaniambia nisiue, unamtumikia Yesu Kristo. Sasa hiyo hali Yesu anagonga langoni.
Akisema wewe, ukisema ni nani anayegonga mlangoni, akajitambulisha ni mimi Yesu, ukapiga magoti yako ukasema, Bwana, kuanzia leo mimi ni mkosaji, kama alivyosema Petro kwa Yesu Kristo, toka kwangu e Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Yesu akaona Petro amejitambua, akamwambia usihofu, kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu, hautavua tena matilapia. Ni wakati sasa wa wewe kuanza kuvua roho za watu, na ni yako Yesu Kristo anaanza kukutumikisha wakati unapojitambua wewe ni mwenye dhambi na umetubu dhambi zako. Kanisa, tunapokuwa kwa hali ya kutubu dhambi, tunakaribisha Yesu Kristo. Tunapokuwa kwa hali ya kujivunia na mambo tuliyokuwa nayo, tunamfukuza Yesu Kristo. Familia, tunapokuwa na hali ya kujivunia na pesa na ma business tuliyokuwa nayo, tunafanya nini? Tunamfukuza Yesu Kristo kwenye familia. Tunapoanza kudharau yale tuliyokuwa nayo na kujenga umoja katika familia, tunakaribisha Yesu Kristo. Baraka zitaonekana, watasa watazaa, watoto watasoma, na elimu itaonyesha hakika hawa wana Mungu. Wengine wanaweza kusoma lakini elimu yao sawa isiwe na faida yoyote. Kamsomesha mtu kwa sababu hajui Mungu, akawa mlevi maisha yake yote. Kazi nzuri anayo, pesa zinaisha kwa nyumalaya. Huyo sio mwana wa Mungu. Lakini anayetubu dhambi zake, hata kama Mungu hajafungua tumbo lake, bado anatumaini ya kwamba nitazaa. Tasa ya Ana alikuwa na tumaini ya kwamba nitazaa. Akapaza sauti, tena si kufungua kinywa, kwa undani akapaza sauti ya uchungu na Mungu akasikia. Mungu anaangalia wanaojitoa kwa ajili ya kutubu dhambi zao. Na ili uponyaji uonekane kwenye maisha yetu, ni lazima tutubu dhambi na kumaanisha kila wakati, sio kuja kutubu dhambi tu kanisani. Kila wakati usilale kule bila kutubu dhambi, usimalize kazi bila kutubu dhambi yako. Ee Mungu, labda hata hapa kazini nimetenda kazi, nisamehe. Dakika mbili unaomba samaha, wakisha gari nenda. Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya,